Moja ya habari kubwa na ambayo imechukua vichwa vya habari kwenye mitandao ya kijamii na mijadala ni kuhusiana na mrembo Wyluva Ngongoseke, mwanadada wa Kitanzania ambaye mama yake mzazi Catherine Ngongoseke mwenye umri wa miaka 60 amekutwa akiwa ameuawa kwa kuchomwa visu nyumbani kwake Texas nchini Marekani. Lakini Wyluva ndiye mtuhumiwa wa kwanza katika mauaji hayo. Ayo TV ikafika kwa kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni, ambapo amethibitisha kuwa wamemkamata mwanadada huyo ambaye anadaiwa kufanya mauaji hayo na kukimbilia Dar es Salaam, ambapo kamanda anatuambia wamemkamatia Mbezi.
Taarifa nilionayo ni kwamba tumemkamata Wyluva Ngongoseke ambaye alitokea Marekani, lakini kutokana na jambo la uchunguzi ambalo linafanywa baina yetu na watu wa ubalozi wa Marekani tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2021 majira ya saa 4 tunaye na yuko kwenye mahabusu yetu kwa taratibu zingine za kiuchunguzi ambazo zinaendelea. Tulimkamatia eneo la Mbezi Beach nyumbani kwa mjomba wake inaitwa Peter Ngongoseke. Hatua kadiri ambavyo uchunguzi unaelekeza na taratibu za kisheria zinaelekeza ndicho ambacho kitafuata. Kiutaratibu, kesi inaendeshwa kule ambako tukio limetokea. Sasa itafanyika hivyo. Kwa mfano, kama ameenda tumemkamatia huku, lakini yeye amefanyia tukio sehemu nyingine, nchi nyingine, taratibu ni kwamba kama tuna mkataba wa kubadilishana watuhumiwa na nchi hiyo, atasafirishwa kupelekwa kwenye ile nchi ambayo tuna mkataba nayo wa kubadilishana watuhumiwa.